Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuanzisha biashara ya vinywaji. Kuna wajasiriamali wengi wameanzisha biashara ya vinywaji. Wapo ambao wamefanikiwa kufanya biashara nzuri na kuna wengine biashara zao haziko vizuri. Kutokuwa makini katika uanzishaji wa biashara ya vinywaji kunaweza kusababisha biashara ianze kwa kusuasua na pengine ifungwe baada ya muda mfupi tangu kuanzishwa. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya vinywaji yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo 13 kama ifuatavyo. Namba 1, uchaguzi wa aina ya duka. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la jumla la vinywaji au duka la rejareja. Namba 2, uchaguzi wa aina ya vinywaji ambavyo utauza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya vinywaji kama ni vinywaji baridi au vinywaji vikali kama pombe, mvinyo na kadhalika. Namba 3, uchaguzi wa eneo zuri la duka. Chagua eneo zuri la duka ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na shule au hospitali, stendi ya mabasi au eneo lingine lenye biashara nyingi za mchanganyiko. Namba 4, uteuzi wa wateja wa kuhudumia. Chagua aina ya wateja utakaohudumia. Kwa mfano, maduka ya rejareja, vyuo, viwanda, hoteli, migahawa na kadhalika. Namba 5, uchaguzi wa bidhaa zenye mvuto. Chagua aina ya bidhaa zenye mvuto kwa wateja uliochagua. Kwa mfano, maji, juisi, soda, bia, mvinyo na kadhalika. Namba 6, upangaji wa bidhaa dukani. Amua utakavyopanga bidhaa dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa kwa unadhifu mkubwa. Namba 7, upangaji wa bei zenye mvuto. Panga bei za bidhaa zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini ambazo zitasababisha hasara. Namba 8, ufungaji wa vifurushi vya bidhaa. Funga bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. Namba 9, ununuzi wa bidhaa za ujumla. Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za ujumla ambazo ni nzuri na kwa bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa kutoka kwa wakala wakubwa. Vifaa vya dukani. Chagua vifaa vizuri vya dukani. Kwa mfano, mizani imara, makabati ya vioo, makasha na kadhalika.
Namba 11 ni bajeti ya duka. Tengeneza bajeti ya duka lako la vinywaji ambayo itakuwa mwongozo wa biashara yako kwa ujumla. Namba 12 ni mtaji wa duka. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako. Angalia video zangu kuhusu mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 13, utunzaji wa hesabu za duka. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka lako la vinywaji. Angalia video zangu zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kuanzisha duka la vinywaji lenye mafanikio. Vile vile unaweza kujiunga na grupu ya WhatsApp la Tan Business Channel na contact namba zake ziko mwisho wa video hii. Asante kwa kunisikiliza.